Tunavyozungumzia historia ya Chama cha Mapinduzi imeanzia miaka 97 iliyopita. Tunazungumzia kuanza kwa African Association mwaka 1927 ambayo ilikuwa chini ya Rais Cecil Matola na katibu wake alikuwa ni Clive Sykes mwaka 1927. Wanazuoni wa historia wametofautiana kidogo juu ya African Association kule Zanzibar. Wako waliosema ilianza mwaka 1930, wako waliosema mwaka 1931, lakini all in all African Association ilikuwepo Tanganyika na pia ilikuwepo Zanzibar. Lakini baadaye historia ikabadilika kidogo. Mwaka 1948 Tanganyika ikaanzishwa Tanganyika African Association kwa maana ya TAA. Na wanahistoria wanasema kuanzishwa kwa TAA kulisababishwa na ugomvi uliotokea baina ya African Association ya Tanganyika na ile African Association ya Zanzibar. Kuna mgogoro kidogo ulitokea. Sasa ule mgogoro ukapelekea mwaka 1948 Tanganyika ile African Association ikafa, ikaanzishwa Tanganyika African Association kwa maana ya TAA mwaka 1948. Lakini African Association Zanzibar ilikuwepo, iliendelea, lakini kukawa na chama kingine kinaitwa Shirazi Association kule Zanzibar. Mwaka 1953 TAA ikafanya mabadiliko ya kiuongozi. Akapatikana rais wa TAA Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1953 akiwa kijana mdogo mwenye umri wa miaka 31. Vijana oye! Anakabidhiwa jukumu la kuwa rais wa TAA mwaka 1953 akiwa kijana mwenye umri wa miaka 31. Jiulize wewe na mimi tuna umri gani? Je, jamii yako inaweza kukuamini kukupa uwenyekiti wa serikali ya mtaa, uwenyekiti wa serikali ya kijiji? Je, unaweza wewe kijana wa miaka 30 kuwa diwani? Unaweza kuwa mbunge? Jiulize wewe mwenyewe. Lakini the way mwalimu alivyojiweka, alivyojibehave, wakaona anafaa kuwa rais akiwa na umri wa miaka 31. TAA hakikuwa chama cha siasa, kilikuwa ni chama cha kutetea maslahi ya jamii, na katiba ya TAA ilieleza bayana. Kwa hiyo mwalimu anaingia kuwa rais, akapewa jukumu la kuandaa katiba mpya, lakini pia waandae chama kingine ambacho kitakuwa na mlengo wa kisiasa. Ni mwaka mmoja uongozi wake. Siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1954 ikazaliwa Tanganyika African National Union kwa maana ya TANU, tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1954 chini ya Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kule Zanzibar harakati zikaendelea, African Association na Shirazi Association wakaendelea na harakati zao. Mwaka 1955 Zanzibar, serikali ya kisultani ikafanya njama, kikaanzishwa chama cha ZNP, Zanzibar Nationalist Party mwaka 1955. Chama kile Hizbu, yani chama hiki kilikuwa kinaitwa ZNP au kinaitwa Hizbu. Chama hichi kikachochea kwa kiasi kikubwa, kwa sababu African Association na Shirazi Association kilikuwa kina sehemu ya kutetea maslahi ya wafanyakazi na kuna sehemu kina siasa. Kwa hiyo wakaona hapana, tuungane tutengeneze chama kimoja chenye nguvu. Ndipo mkutano wa pamoja wa African Association na Shirazi Association ukaketi tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1957, wakaamua kuanzisha chama cha ASP kwa maana ya Afro Shirazi Party, ambao kompetita wake mkubwa alikuwa ni Zanzibar Nationalist Party ZNP. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo TANU ilianzia African Association, ikaja Tanganyika African Association, baadaye ikaja TANU. Ilikuwa inajibadilisha. Lakini Zanzibar African Association na Shirazi Association ziliungana, ikazaliwa Afro Shirazi Party mwaka 1957. Vyama hivi viwili, TANU na ASP, TANU kwa Tanganyika na Zanzibar ASP, vikawa mstari wa mbele kuleta mabadiliko katika nchi zetu. Kwa maana Zanzibar kuondoa utawala wa usultani na Uingereza, na huku Tanganyika kumuondoa mkoloni aliyekuwa ametutawala. Na kule Zanzibar baada ya kuzaliwa ASP, tarehe iliyozaliwa CCM tarehe 5 mwezi uliozaliwa CCM mwezi wa pili, isipokuwa mwaka ni 1957 ikazaliwa ASP. Rais wake akawa Sheikh Abeid Amani Karume na katibu wake mkuu akawa Sheikh Thabiti Kombo. Harakati zikaanza sasa, na vyama viliungana si kwa mawazo ya mzee Karume na Sheikh Thabiti Kombo, bali ni kuwashirikisha wanachama wao. Huku bara Mwalimu Nyerere, harakati zikaanza. Mwalimu Nyerere anaongoza kijiti cha kupambania uhuru wa Watanganyika. Tarehe 9 Disemba mwaka 1961 Tanganyika tukapata uhuru. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa na umri wa miaka 39 analipeleka taifa kwenye uhuru wa Tanganyika. Kijana mdogo, bado umri wa UVCCM. Umri wa uongozi wa UVCCM sasa hivi ni miaka 40. Kanuni ya zamani inasema miaka 35. Wakati katibu mkuu Daniel Chongolo ambaye ni mkuu wa mkoa wetu wa Songwe walifanya mabadiliko kwenye mkutano mkuu wa vijana, ikaongezwa miaka 5. Kwa hiyo muda wa uongozi wa kiongozi wa umoja wa vijana ni miaka 40. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anapata uhuru wa nchi hii ni kijana wa miaka 39, bado kijana mdogo. Zanzibar wakapata uhuru, mapinduzi ya Zanzibar yakafanyika mwaka 1964. Kwa pamoja ni historia ya CCM, lakini ni dhambi sana ukapita hapa kwenye muungano. Mwalimu Nyerere na Sheikh Abeid Karume wakakutana, wakazungumza, kwa sababu nimeonesha African Association ilikuwepo Tanganyika, African Association ilikuwepo wapi? Zanzibar. Kwa hiyo mshikamano na ushirikiano ulianza mapema miaka 97 iliyopita. Kwa hiyo wakakutana viongozi wetu huru na Zanzibar huru.
Kubaliana tufanye muungano. Wakasema lakini hapana, sisi tumekubaliana kama viongozi turudi tushirikishe Watanganyika na nyinyi washirikishe Wazanzibari. Wazanzibari wakahusishwa. Ukisoma historia ya muungano, siku tukielezana historia ya Tanganyika au uhuru wa Tanganyika au muungano, tutakuja kutaja hiyo historia, watu gani walishiriki, lakini Watanganyika walishirikishwa na Wazanzibari wakashirikishwa tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964 tukaungana, tukawa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la msingi kabla sijaendelea mbele, kwenye mada zetu za chama tuna sera za msingi za Chama cha Mapinduzi, na miongoni mwa sera za msingi za Chama cha Mapinduzi ni muungano. Muungano uko katika sera za msingi za Chama cha Mapinduzi, na muungano wenyewe uliopo kwenye sera za msingi za Chama cha Mapinduzi ni muungano wa serikali mbili. Mnanielewa wana CCM? Sijui naongea au najisemeza. Naongea. Sera ya CCM ni muungano wenye serikali ngapi? Mbili. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. CCM oye! Ukimwona mwana CCM anasema serikali tatu, hiyo sio sera ya CCM. Na huyo lazima tumnyoshee kidole, kwa sababu usaliti pia upo ndani ya chama. Tunaelewana jamani? Lazima umwangalie vizuri. Mawili, pengine ajui, muelimishe. Sawa? Kwamba sera ya CCM ni hii. Lakini kama anajua itakuwa ni ukaidi. Ndugu zangu, tukaondoka kwenye muungano. Sasa shida ikaja. Lakini kabla ya uhuru hapo, ndugu zangu, wazee wetu walipata shida sana, akiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alihiarishwa, chagua kazi ya ualimu Pugu au uendelee kuwa rais wa TANU. Mtihani ulikuwa ni mgumu sana. Kazi ya ualimu ilikuwa inamuingizia kipato, riziki, ndiyo taaluma aliyosomea mwalimu, lakini familia yake inategemea ule mshahara. Kipindi hicho TANU watu wanachangishana sumni sumni, lakini mwalimu akakubali kuacha kazi ya ualimu ili akijenge chama cha TANU. Ndio maana tukitaja wazalendo wa vitendo hatuwezi kumsahau Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini mwaka 1958 Mwalimu alikumbwa na skendo nyingine. Alihukumiwa pale Dar es Salaam kwa kesi ya kuwakashifu ma-DC Geita, wapi kule. Kesi ikaendeshwa pale Kisutu. Mwalimu akahukumiwa ima aende jela miezi 6 au alipe faini shilingi 3,000. Wazee wetu wazalendo wa taifa hili, wazee wa TANU, pale pale mahakamani wakaichanga shilingi 3,000, ikalipwa, mwalimu akaachiwa huru mwaka 1958. Lakini wako wakina Bibi Titi Mohamed.
Mwalimu, hebu hapo ufafanue 3,000 ilikuwa ni shilingi ngapi kama leo?
3,000 ni milioni 3 ya leo. Asante mwenyekiti. Ila kipindi hicho 3,000 ni nyingi. Lakini wako wakina Bibi Titi Mohamed. Lakini historia ya Zanzibar ndio wakina Sheikh Abeid Amani Karume, wakina Thabit Kombo na kadhalika. Kwa hiyo watu walipata tabu. Watumishi mwaka 1955 wakoloni walitengeneza sheria ya kuwazuia watumishi kushiriki siasa, lengo wasisapoti TANU mwaka 1955. Na ndio maana utaona chama cha TANU kinajipambanua wazi na CCM ikarithi ule utamaduni kwamba chama cha TANU ni chama cha wakulima na wafanyakazi, na CCM the same ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Mnanielewa? Mnanielewa? Na ndio maana wafanyakazi wako hapa.
Ndugu zangu, tukaondoka tukawa na nchi moja ya Tanzania yenye serikali mbili, lakini ina vyama viwili, ASP na TANU. Viongozi wakakutana wakasema, kwa nini sisi ni Tanzania tuna serikali mbili, lakini kwa nini tuwe na vyama viwili, ASP Zanzibar na huku tuwe na TANU? Kwa hiyo kwa pamoja wajumbe wakakutana siku ya tarehe 21 Januari mwaka 1977. Wajumbe wa ASP na TANU wakakutana na wakaweka azimio la pamoja, ifikapo tarehe 5 ya mwezi wa pili, hiyo ni tarehe 21 Januari 1977, wakakubaliana ifikapo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977 watavunja vyama vyao ASP na TANU na kuunda chama kimoja cha siasa chenye nguvu zaidi. Ni kweli, ni mwezi mmoja baadaye, tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 1977 wakakutana na kuunda Chama cha Mapinduzi CCM. CCM ilizaliwa kutokana na muunganiko wa African Association na Shirazi Association. Nimesema mwanzo, muungano haukuja kwa bahati mbaya. Tumeona African Association na Shirazi Association tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1957 ziliungana. Lakini tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964 Tanganyika na Zanzibar zikaungana. Kwa hiyo jambo la muungano halikuwa jambo jipya. Tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977 vyama vyetu viwili vikaungana, chama cha ASP na chama cha TANU, ikazaliwa CCM, chama ambacho ukisoma katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la Disemba 2022 ibara ya 5(1) inataja malengo na madhumuni ya chama. Lengo mama la chama ni kushika dola. Lengo la CCM ni kushinda katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, ili kuunda serikali za mitaa Zanzibar na Tanzania bara na kuunda serikali kuu Zanzibar na bara. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo hilo ndiyo lengo la chama. Kwa hiyo CCM baada ya kuungana ASP na TANU ikazaliwa CCM, lengo ni kukamata dola. Na ndugu zangu niwaambie, hakuna sehemu yoyote tuliyowahi kusema tunaachia madaraka ya nchi hii. CCM oye! Au kuna huo mkataba mmeuona sehemu? Yaani hatuna mpango, sio mwakani wala miaka 10 ijayo wala 50 wala 100. Kutokana na nini? Chama chetu ni chama cha kihistoria. Tuna historia. Tumeanzia mwaka 1927. Tumeelewana jamani? Wale wenzetu wana historia? Wana historia? Hawana, si ndio? Kwa hiyo kutokana na historia yetu, nimalize. MC, najua nimetumia dakika 18, bado dakika 2. Kutokana na historia yetu madhubuti, ikakifanya chama chetu cha Mapinduzi kitakwimu, kidunia, kikawa ni chama cha 11 kwa ubora. Ukiwa na simu janja, Google, vyama vikubwa vya siasa duniani utaletewa. Chama cha kwanza kiko India, chama cha pili ni CCP, chama cha kikomunisti cha China, kina wanachama milioni 98. Kile chama cha India kina wanachama zaidi ya milioni 150. CCM ni chama cha 11 kwenye zile takwimu. Na takwimu walizozitumia za chama chetu Ni takwimu za mwaka 2013, chama chetu kikiwa na wanachama milioni 8,400,000, miaka 11 iliyopita. Hivi leo kweli tuna wanachama milioni 8,400,000 toka mwaka 2013? Ndiyo maana tunawaambia twendeni tukajisajili kwenye mfumo ili tupate takwimu kamili ya chama chetu. Twendeni tukajiandikishe, tu retain wanachama tulionao, lakini tuingize wanachama wapya. Lakini kwa takwimu hizi kwa Afrika CCM ni chama cha pili. Tumetanguliwa na chama kiko Ethiopia, kimeanzishwa mwaka 2019, kina wanachama milioni 11 plus kwa takwimu za mwaka 2022. Sasa pengine zikichukuliwa takwimu zetu za sasa, huenda tukawa chama cha kwanza Afrika. CCM oye! Kwa nini tusitembee kifua mbele? Kwa nini uhangaike na vyama vingine? Tembea kifua mbele, jigambe, tamba kuwa kwenye Chama cha Mapinduzi CCM, chama chenye historia, chama cha 11 kwa ubora na ukubwa duniani, lakini chama cha pili Afrika. Kwa muktadha huu nimalize kwa kusema CCM sio chama tu cha ukombozi barani Afrika, bali ni chuo cha siasa Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi.